Naam, mtazamaji, hii leo ni siku ya Kiswahili duniani na ikiwa taifa linaungana na ulimwengu kuadhimisha siku hii, unajua kwamba je, unafahamu kwamba China ni miongoni mwa mataifa ya ulimwengu yaliyokumbatia kuikuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili? Kwa taswira kamili, tazama makala yaliyoandaliwa na CRI Kiswahili.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu wa idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa CRI, napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi kwenu kuandaa maadhimisho ya siku ya kwanza ya lugha ya Kiswahili duniani. Miaka ya 60 ya karne iliyopita, wakati Kiswahili bado lilikuwa jina geni kabisa nchini China, walijitokeza kundi la vijana hodari ambao walikuwa Wachina wa kwanza kujifunza lugha ya Kiswahili. Vijana hao walijiunga na CRI, wakati ule iliitwa Radio Peking. Wakishirikiana na marafiki kutoka nchi za Afrika, walianzisha matangazo ya Kiswahili na kujenga daraja la mawasiliano kati ya watu wa China na Afrika.
Hii ni Radio China Kimataifa.
Tarehe mosi Septemba mwaka 1961, matangazo ya Kiswahili kutoka Beijing yalivuka milima na bahari kwa mara ya kwanza yamefikia Afrika Mashariki na Kati. Katika muda wa miaka 61 iliyofuata, Waswahili wa kizazi baada ya kizazi kutoka China na Afrika walifanya kazi bega kwa bega kuendeleza matangazo ya Kiswahili ya CRI. Leo, mbali na matangazo ya radio yanayosikika katika Afrika Mashariki na Kati, pia tuna tovuti kwenye mtandao wa internet. Vipindi vya video na audio vinapatikana kwenye media ya kijamii na app yetu iitwayo Cheche, pamoja na televisheni.
Mambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng.
Zamani mwishoni mwa karne iliyopita kilikuwa ni kiwanda kikubwa zaidi cha kutengeneza chuma nchini China.
Sitaki kuanguka. Kamwe sitaki. Sitaanguka.
Zaidi ya hayo, tulitafsiri na kuitengeneza tamthilia za Kichina kama vile Dodo na Mama Wakwe Zake kuwa za Kiswahili. Tamthilia hizo zinawaletea marafiki zetu wa Afrika burudani na furaha kubwa.
Umemtafutia mchumba yu hao, kwa nini hukufanikiwa? Ni sababu gani? Niambie basi, ni kwa nini?
Nimekuambia yule mwanaume hampendi.
Anakupenda wewe?
Ah?
Kwa nini amekupenda?
Mimi nitajuaje?
Hujui? Angalia, huyu hawa mdogo wangu, sura na umbo lake ni mzuri zaidi kuliko wewe. Kwa nini amevutiwa naye mara alipokuona? Kwa nini hakuvutiwa na yu hao? Hii ni kwa sababu gani?
Yuwe, una maana gani ya?
Katika miongo kadhaa iliyopita, mtaalamu wa idhaa yetu ya Kiswahili Bwana Ali na mkewe kutoka Zanzibar walipokelewa na hayati mwenyekiti Mao Zedong wa China kutokana na mchango waliotoa kwa ajili ya kuanzisha matangazo ya Kiswahili ya Radio Peking. Tukio hilo linatukumbusha kuwa idhaa ya Kiswahili CRI ni matunda ya urafiki kati ya Wachina na Waafrika, na tunabeba jukumu la kihistoria la kuimarisha maelewano na urafiki kati ya Wachina na Waafrika. Pia kuenzi lugha ya Kiswahili ikiwa ni daraja la kuwasiliana kwa tamaduni za Kichina na Kiafrika, kwa hiyo kuchangia amani na ustawi kwa pamoja. Hongera sana siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Shukrani.